Mawe.
Yes, referee wetu sio mwingine bali ni Anthony Ruto akiwa anawakagua sasa hivi boxers wetu na kuweza kuona kama wote wamefuata vigezo na masharti. Kumbuka ya kwamba pambano hili ni na raundi 8 ambapo ni uzito wa super feather, ambapo linamkutanisha kutoka red corner Emmanuel Mwakyembe, katika blue corner sio mwingine bali ni Juma Choki. Sasa tupate neno kutoka kwa referee.
Huu ni usiku wa vitasa, kwa hiyo tunataka vitasa hapa, hatuna zaidi.
Seconds out of the ring.
Unamjua vizuri Choki?
Choki ni bondia mzuri, nilimuona Ukumbi Masaki alicheza na huyu huyu hapa zinarudiwa ujue.
Walitafutana sana baada ya pale
Kwa hiyo zilipigwa sana, naona na leo zitapigwa sana.
Kwa kweli hilo pambano
Huyu mwanzo alipoteza kwa pointi.
kwa point na kukubali.
Huyu Mwakyembe. Lakini Choki, game ilikuwa nzuri. Naona leo itakuwa nzuri zaidi.
kwa kweli hata mimi hilo pambano la kwanza nilishuhudia pale Buckets, pale Oyster Bay.
Haya. Margaret.
Ilikuwa pambano zuri sana na hamu ya kuona rematch. Huwa nazipenda sana rematch, especially kama mtu mmoja akidai kwamba ameonewa. Kwa hiyo rematch zinakuwa tamu sana. Kwa hiyo hii rematch naisubiri kwa hamu pia vile vile niangalie mambo yatakwendaje. Kwa hiyo Emmanuel Mwakyembe, Juma Choki kwa mara ya pili sasa. Nadhani sidhani kama imefika mwaka au mwaka na nusu,
Ni kama mwaka mmoja ila
Hapana, bado
kama mwaka
mwaka na nusu hujafika.
mwaka umefika.
mmoja hivi kwa pengine.
Na Mwakyembe alilalamika kwenye pambano lile kwamba Choki alipendelewa. Sasa leo hii tuone nini kitaendelea. Maana alitambiana na Choki anasema kwamba alienda kwenye pambano lile hajafanya mazoezi sawa sawa. Sasa leo sijui itakuwaje.
Niliwasikiliza wote kwa makini sana kwenye post interview baada ya pambano. Lakini sasa hivi ninavyowaona, lugha yao ya mwili kidogo ni kwamba hawaogopani, washafahamiana, kila mtu anamfahamu mwenzake. Kwa hiyo sasa ni tactic gani ambazo watakuja nazo kwenye ring leo, mbinu gani ili ziwape ushindi. Ndio hicho tu kilichobaki. Kama ni kumsoma mwenzako, ushamsoma katika fight ya kwanza. Kwa hiyo hamna wasiwasi sana wa kusomana hapa, ndio kwa sababu mpambano umeshaanza. Kuna tahadhari, lakini pia kama kuna kausongo fulani hivi.
Tahadhari na kausongo ndio vitu ambavyo
Mimi nakumbuka Marehemu Mashali alivyorudiana na Francis Cheka alisema kwamba kukosewa ni wakati wa kwenda, wakati wa kurudi mtu unasawazisha. Sasa naona leo Mwakyembe atakuwa amejipanga vizuri zaidi.
na naona hizi pozi zinanikumbusha, achana na kule mbali mnapofikiria, zinanikumbusha mbwembwe za Mada Maugo. Mada Maugo wakati yule ambaye anakuambia mnafanya mazoezi na Papa Nyangumi kabla ya kuja ulingoni.
Akaenda mtoni akafanya na mamba.
Na mamba. Mada Maugo alikuwa ni burudani aina yake.
Mbwembwe.
Mbwembwe nyingi na vituko vishi. Mbunge alikuwa anajiita mbunge mtarajiwa Rorya. Na watazamaji wa Azam TV ambao mnaangalia pambano hili, tukiwa tumebakiza pambano moja tu la utangulizi baada ya hili, alafu tuende kuangalia mapambano mawili ya utangulizi, kwa sababu likitoka hili atakuja Haidari Mchanjo na Baina Mazola, alafu ataingia Selemani Kidunda na Shabani Kaoneka. Lakini kwa sasa hapa namuona Emmanuel Mwakyembe ambaye namuona una haja ya kuzungumzia bukta mwenye kipara, Emmanuel Mwakyembe ambaye hana nywele kichwani akipambana na bondia Juma Choki. Anaonekana kuikubali kona Mwakyembe, lakini Sijaona bado sijapata tathmini ya Mfaume kwamba ngumi ipi nzito, nani ana ngumi nzito, nani mvumilivu zaidi.
Pato, mimi ningesema kwamba mvuto mkubwa katika pambano hili ni kwamba wote wawili wameshapigana mara ya kwanza na pambano haukuamuliwa ipasavyo. Kwa hiyo sasa wote wanajua ili kupata ushindi ambao hauna utata, ushindi ambao hauna ubishi ni knockout.
Mfaume, Mwakyembe amekuwa anaingia kila hii round yote ya kwanza anabonyea sana chini sana, yani muda wote na yani anatokea chini kuja kupiga ngumi zake, lakini muda wote amekuwa akijikinga kwa kubonyea chini.
Naam. Naona kwa sababu hii ni first round, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kujua madhaifu ya mpinzani wako. Kwa hiyo tuangalie raundi ya pili nini watafanya, lakini kwamba wamejiandaa vizuri kwa sababu hii ni fight yao kwa mara pili wanarudiana. Kwa hiyo naona hii raundi ya pili tutapata majibu.
Haya, raundi ya pili tutapata majibu na kwamba wamejiandaa vizuri, kwa hiyo tuone nini ambacho kitajitokeza katika kona zao. Na angalia ambacho kinajitokeza sasa hivi. Ananyanyua mkono wake, kaa hapo, twende kazi. Angalia Emmanuel Mwakyembe sasa kile anachokifanya. Nilikuwa nakwambia kwamba katika raundi ya kwanza nilikuwa naona kwamba akishaanza kushambulia anarudi chini, anaingia chini zaidi. Jab yake anaipeleka, lakini akiwa amepeleka kichwa upande mmoja. Inaweza ikawa inamsaidia hiyo nani? Mfaume.
Na hii kwa sababu wote ni southpaw, wote ni mguu wa kulia mbele.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikatokea lolote, lakini bado raundi za mwanzo hizi, na kwa sababu washacheza mara kwanza, kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri.
Nilikuwa nalitafutia jibu hilo. Yaani nilikuwa naona yani kwamba huu mkao huu na wote wako staili moja, inaweza ikanyanyuka hapa na ikafika sehemu yake.
Nadhani wote wamejifunza kutokana na pambano la kwanza, na sasa hivi kama nilivyosema, ili kushinda bila ubishi ni knockout.
Ndio.
Na navyoona kwamba kuna mitego mingi sana wanaweka, mingine inatenguliwa, mingine inafanya kazi. Kwa hiyo sasa ni kusubiri tu nani atakayefanya kosa, nani ambaye hajajifunza kutokana na pambano la kwanza, ndio tutajua sasa.
Naam, wanasema ile homa au uoga wa kwanza pambano umetoka. Na namuona Juma Choki akiwa anatafuta kitu. Juma Choki nimeona kuna kitu anataka kukifanya. Na angalia Mwakyembe ile nilikuwa nakwambia kukaa pale chini, lakini naona Juma Choki ameona kwamba kuna faida anaweza kaipata. Na angalia ile jinsi ambavyo Mwakyembe anapokimbilia na Juma Choki anapokwenda.
Mi namuona Mwakyembe amesimama sana, yani amesimama sehemu moja sana na inakuwa ni rahisi sana kupata target kwa mpinzani ambaye amesimama. Kwa hiyo sasa hivi kidogo naanza kumuona Choki anajiamini na anaanza kuona target. Hata hizi mbwembwe kidogo za Mwakyembe kama kuinama inama ni kama kumsumbua sumbua tu. Choki anashangaa kuna nini, kuna mpango, kuna timing, kuna mtego. Kwa hiyo ni kama kumchanganya tu mwenzako. Lakini sasa hivi Choki amesema potelea mbali, ameanzisha mashambulizi na anafanya kazi.
Liwalo na liwe, na mimi nitapeleka tu ngumi hapo. Angalia jinsi wanaume hao wanavyoonyeshana ubavu. Kwa wale movie za zamani wakwambia no retreat no surrender, lakini hapa naona anayerudi nyuma zaidi ni Mwakyembe na Choki. Mashabiki wakiwa wanaongea na bila shaka kuna kitu hakijaenda sawa hapa. Giza hili inabidi mwamuzi asimamishe pambano. Kuna itilafu kidogo ilitokea, lakini naona inarudi. Wanaitwa mabondia wote njooni hapa katikati. Ndani ya ulingo mambo bado yanaenda vizuri. Mwanga unaonekana unawatosha kabisa. Lakini unaweza kuona katika kona ile anapelekwa. Angalia kinachoendelea. Pigwa ngumi tena. Round imekwisha hii. Round imekwisha na Mfaume unacheka.
Nafurahi kwa sababu nilichokuwa nakitaka ndicho hichi, kwa sababu hii ni mara ya pili wanakutana, kwa hiyo lazima wapigane, kwa hiyo na wameamua kupigana, kwa hiyo ni mchezo mzuri.
Kuna kitu ambacho nimekiona, kuna heshima kubwa baina yao.
Wewe kama bondia, kwa mfano raundi ya pili ilipokwisha wamepeana mikono, sio kawaida raundi ya pili. Kwa hiyo inaonekana kwamba baina yao kuna heshima, yani wanaheshimiana kama mabondia. Nimeona raundi ilipokwisha wamepeana mikono, ni kitu cha kawaida au inakuwaje kama bondia kwamba respect?
Ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida kwa sababu kwamba tunashukuru Mungu tumemaliza raundi hii poa.
Yeah. Okay.
Turudi tena tunapigana, ukimaliza kwa hiyo ni kawaida, hata wenzetu Ulaya tunaona.
Safi safi sana.
Yeah. Kwa sababu huu ni mchezo, sio vita.
Yep.
Ni mchezo sio vita.
Hivi Mfaume, ukiwa na kipara na ukiwa na nywele, nini advantage ulingoni?
Hamna.
Ukiwa na kipara
Na ukiwa na nywele ngumi haitelezi.
Hamna. Hamna.
Gloves hazipiti.
ngumi inanasa.
Target ni ile ile bwana.
Uwe nazo uwe na nywele usiwe na nywele.
Target ni pale pale.
Naam, nyumbani muendelee kujifunza maswali haya, nami ninayo. Ninao wataalamu wa ngumi lazima wayajibu. Maana wengine anauliza mbona bondia fulani kipara tu. Mwakyembe anaonekana karudi kabadilika kidogo, lakini Juma Choki alishakisoma kile alichokuwa anakifanya Mwakyembe kwamba anainama upande gani. Kwa hiyo anajaribu kupeleka ngumi katika upande ule ule ambao Mwakyembe alikuwa anapenda kuinama. Na angalia jinsi gani Juma Choki anavyotayarisha. Nafikiri anaandaa hook ya kushoto vizuri, lakini Mwakyembe naye yuko makini kama nilivyosema, wanafahamiana, wacha ngumi zipigwe.
Unajua kuna kitu katika boxing kinaitwa feigning. Yaani kama kugeresha, unataka kwenda huku lakini unarudi huku, sio? Sasa hicho kitu ambacho alikuwa anakifanya sana Mwakyembe, alafu kikawa kinampa wasiwasi Choki. Sasa Choki akaangalia raundi ya kwanza, raundi ya pili, aoni maana yake ni kitu gani ambacho kinanizuia. Ndio huyu jamaa anageresha nageresha, lakini hafanyi chochote. Hebu nimshambulie nione kama kuna lingine. Kwa hiyo amegundua hamna lolote isipokuwa sasa awe makini tu, kwa sababu Mwakyembe ana ngumi nzito na akipatia timing vizuri.
Mbwembwe zimeanza. Haya mambo haya ya mfaume mfaume haya.
Unajua tunaonaga hata wachezaji wakifanya vitu vyao. Kwa hiyo burudani kwenye ulingo ipo.
Wewe udambwe udambwe. Mwakyembe anaonekana kidogo naye sasa ameamua kuinuka. Lakini sijui, sione akishambulia, naona akirudi nyuma. Angalia Mwakyembe anavyomsoma Choki, kila mmoja akipeleka, Choki anapeleka zile ngumi, lakini ana mbwembwe hizi hapo juu. Anakuambia kwamba ana float like a butterfly, lakini sijaona akisting like a bee.
Ule mtindo wa Ali wa kusogesha miguu unamchanganya mtu, unaitwa Ali Shuffle.
Alishafo ile.
Ali Shuffle. Lakini sidhani kama ameipatia. Ingawa tunamkumbuka sana Muhammad Ali.
Na kingine nilichogundua Ally Choki, kuna ngumi za madhara ambazo zinamkosa kosa Mwakyembe. Kwa hiyo Mwakyembe asipokuwa makini lolote linaweza likatokea.
Zile ambazo unasema unasikia mlio wake.
Kuna ngumi kabisa zina madhara, tena madhara makubwa sana.
Zinapita kama mluzi vipi?
Hebu sikia mashabiki wa Mlimani City wanashangilia vipi? Hebu sikiliza hapo.
Body punch nzuri sana kutoka kwa Choki pale, na anarudisha pale pale kwa sababu amegundua kwamba kuna maumivu hiyo sehemu kwa Mwakyembe na mikono imeshuka. Kama mabondia huo mnajaribu kuficha maumivu, unapoumia unajidai kwamba hujaumia. Je, ni tactic nzuri?
Ni nzuri sana kwa sababu ukimuonyesha mpinzani wako yaani kwamba umeumia, unampa ile kwamba kumbe huyu hapa hivi, lakini kwamba umeumia afu uonyeshe inakuwa ni nzuri zaidi.
Umeumia. Lakini sidhani kama Mwakyembe amefanya kazi nzuri sana ya kuficha yale maumivu, kwa sababu imeonekana
Hebu angalia hiki ambacho kilikuwa kinajitokeza. Angalia Mwakyembe alivyokuwa amesimama, angalia Choki alivyokuwa anapiga ngumi mfululizo na zile ngumi ambazo zilikuwa za hatari. Unasema
Ngumi kali sana, na maana kama zinanasa kwenye chembe, kama kwenye kidevu ni hatari.
angalia kichwa kwa kinaendelea hapa. Ni kwamba alikuwa hana target, target ilikuwa inakosekana.
inatakiwa Choki awe na utulivu zaidi, asikimbize sana zile punches, awe na utulivu kidogo na timing yake iwe nzuri, atampata tu Mwakyembe, kwa sababu Mwakyembe anaonekana ni mzito zaidi yake Choki katika movement. Kwa hiyo Choki atulie kidogo, azitafute, afanye mahesabu, asiharakishe sana, kwa sababu nimeona kama 2 3 ngumi nzuri, 2 3 4, uppercut moja pia ikiwemo, zimemkosa Mwakyembe, sio kwa sababu kakwepa, ni kwa sababu Choki alikuwa na papara kidogo.
Wow.
Inabidi atulie na atafute target vizuri.
Raundi ya 4 hiyo ya pambano hili la raundi 8 ambayo kutanisha Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Juma Choki.
Mkumbi wa Mlimani City ikiletwa kwenu moja kwa moja na Azam TV. Hapa tuko katika channel ya Azam Sports 2 na ni burudani ya aina yake. Leo ni weekend ya vitasa, weekend ya vitasa, yani unaipata alafu kesho pia unapata marudio, basi raha iliyoje, na hata mabondia wakiamka watapata hiyo raha waliokuwa nao ulingoni. Lakini angalia ambayo yanaendelea hivi sasa, angalia jinsi gani Mwakyembe anavyoanza kurudi katika kile alichokuwa nacho mwanzoni, akitaka kwenda chini, na Choki bado anafahamu. Na mimi nilichojifunza, sijui kama ni kweli mpaka pambano hili linafikia hapa, Mfaume pamoja na Jimmy analalia upande wake wa kushoto sana, ambapo ndio ule mkono wa kulia upo kule wa Juma Choki.
Nadhani ni kati ya mbinu ya kugeresha na vile vile kujaribu kukwepa na kumpa shida. Unajua bondia Mfaume hapa atadhihirisha au atatusaidia kidogo. Ni ngumu sana kutupa ngumi na kwenda chini. Kama mtu yuko chini ndio kwa sababu kichwa kikipeleka chini ni njia mojawapo ya kukwepa au kumpa shida mwenzako kuipata ile target. Kwa hiyo ukiwa chini ni ngumu zaidi kutupa ngumi kama mtu yuko chini kidogo.
Ni kweli, na mtu ambaye anayedaki, yani kudaki kwamba ni kushuka chini. Kwa sababu huyu Mwakyembe anadaki, lakini daki yake na maana anashuka chini zaidi. Na huyu ambakati zake anapigia juu
Chuma
Yeah.
Choki.
Juma Choki.
Na maana kama angekuwa anapigia ambakati chini, zingekuwa zinampata hata kwenye paji la uso au kwenye pua au kwenye jicho.
Ndio nikasema atulie, apige mahesabu, amsome kidogo jinsi anavyokwepa, anavyodak kwenda chini.
Yeah.
Atulie tu, ataona tu nafasi na atazipatia. Nina uhakika kabisa.
Naam, Juma Choki mwenye gloves za blue dhidi ya Emmanuel Mwakyembe mwenye gloves nyekundu. Unaweza ukaangalia jinsi gani mabondia hawa wanavyopelekeshana, kila mmoja akitaka kuonyesha kwamba katrain vipi na kwa nini pambano la kwanza lilikuwa katika hali ile. Na unaweza ukaangalia kwa zile kona, angalia kona ambayo anakwenda Mwakyembe, lakini hajashusha sura yake, anaangalia natamani nipige kwenye uso, lakini nafikaje pale? Hilo ndo swali alilokuwa nalo, lakini bado raundi zinaenda na amepata combination.
Amelewa.
Amelewa huyu, amelewa Mwakyembe
Mwakyembe amekutana na ngumi, amelewa, lakini amecover up. Amecover up, kwa hiyo pale hawezi kukaa. Amejilinda.
Amejilinda vizuri sana pale.
Amekutana na punch, amelewa, lakini ameficha kidevu chake.
Na
Ameonyesha jinsi gani kwamba ni mzoefu.
Huo ni uzoefu wa hali ya juu kusema ukweli. Ile ilikuwa ni ngumi ambayo ilikuwa ni nzito sana.
Amelewa tena kengele. Kazi nzuri.
Kengele pale imemuokoa kusema ukweli, lakini pia namsifu sana alivyo cover up kwa haraka haraka sana.
angalia miguu yake jinsi anavyotoka, na hizo zilikuwa ni ngumi tatu
Anastahili pongezi, amekutana na ngumi kali.
Hizo ni ngumi nzito sana.
Amelewa lakini ameficha kidevu chake. Kaficha kabisa hadi mpaka network imerudi kukaa sawa.
na ilipigwa nyingine moja, lakini kama unavyosema ameweza
Yaani hakikisha hapa ulevi tayari ushaisha ndio katembea.
Ameonyesha uzoefu wa hali ya juu kusema ukweli pale. Kama ni bondia ambaye hana uzoefu, ashahesabiwa.
haya hizi ngumi bwana, niacheni mimi niendelee na mchezo wangu wa gofu. Mfaume, nitakuwa nakuja kuangalia. Kumbe ndo mambo kama yale. Hivi sasa umepigwa ya kidevu, unakumbuka saa ngapi kwamba sasa hivi nikae hivi ili nikae vizuri nizime?
Vitu hivi mara nyingi huwaga hata gym tunakutana navyo.
Ni mazoezi.
Tunakutana navyo na muda mwingine unakuta sparring za gym ni ngumu kuliko hata hapa kwenye ring. Kwa hiyo ukishakutana navyo kwenye gym hapo unaona ndio yale yale.
Naam, Choki anaonekana kuna kitu amekiona. Mwakyembe naye akiwa ametishika na kitu kimojawapo. Angalia jinsi mambo yanavyozidi kuendelea hapa ndani ya ulingo Mlimani City Conference Hall. Angalia Choki mwenye gloves za blue anavyoangalia, anapeleka ngumi, Mwakyembe anajibu, anapeleka Choki anajibu Mwakyembe, wanaangalia na tena, anapeleka, imetua tena tena, anazidi kurudi nyuma Mwakyembe, imeingia ngumi nyingine, anamwangalia tena. Aha, kila mmoja sasa anasema hapana, uwezo ukanitoa kiurahisi hapa, tumalize kwa dola. Lakini Choki anaonekana amedhamiria, hataki yale yaliyojitokeza katika pambano lililopita, hataki point, bali hataka limalize ili pambano kabla halijafika raundi ya 8. Tuna dakika 2 sasa hivi kabla raundi hii ya 5 haijamalizika, lakini mambo yanaonekana sio kuwa mazuri zaidi kwa Mwakyembe, ingawa anaonyesha uzoefu na lugha ya mtaani anasema kwamba ununda.
Kuto kukubali kudondoka.
Mwakyembe kapigwa sana body punch, lakini tumbo lake liko vizuri. Kapigwa sana body punch za kumchosha, lakini tumbo lake liko vizuri.
Kuna mtu anaitwa Hassan Ahmed Mvula huwa anasema kwamba kipato huleta majivuno. Namuona Choki anaanza majivuno baada ya kuona kwamba amehesabu takriban raundi 5 hizi, lakini napendezwa na ustamilivu ambao anaufanya Mwakyembe kuto kuteteleka.
Pia vile vile ameonyesha uzoefu wa hali ya juu, na kama alivyosema Mfaume, haya mambo unakutana nayo kwenye gym na katika sparring za gym saa zingine zinakuwa ni ngumu zaidi kuliko fight yenyewe.
Sana.
Kwa sababu gani?
Kweli.
Katika sparring ya gym unafanyia kazi mapungufu yako.
Haya, tuwasikilize watu Mlimani City. Sikia hicho. Angalia na sikiliza.
Sasa hivi mpambano unaweza ukamalizika muda wowote, lakini sijui nani atakayemaliza.
Ni kweli, kwa sababu lolote linaweza likatokea, kwa sababu wote wako open hapo, wote wanapigana.
Juma Choki akijaribu kuwainua mashabiki, lakini pia naye anakutana nayo kama anavyosema Mfaume na Jimmy Kabwe, lolote linaweza ikatokea. Watu wanaonekana kama vile zile sponji zimewalewesha, wakisahau na mikono sioni kizuia, sioni guard, naona mikono iko chini zaidi.
Yaani piga nikupige, alafu wote wako open, kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Haya, kila mmoja akakubali kuwa punching bag. Sekunde hizi 15, lolote je linatokea, kuna mtu anaweza kakaa chini. Haya, tunakwenda 8, 9, 7 hizo, 6, 5, anapeleka piga. Haya, tutaona lazima kitoke kituko hapo. Kengele imegongwa.
Ili pambano linanikumbusha pambano lao la kwanza pia vile vile. Ilikuwa ni hivyo hivyo, toe to toe, nipe nikupe. Lakini sasa hivi wote wana nia na dhamira kali tena sana ya kumaliza huu mpambano kwa knockout, kwa sababu hawataki ubishi, hawataki pambano la tatu, wameshachokana. Choki kashamchoka Mwakyembe, Mwakyembe kashamchoka Choki.
Kashamchoka Choki.
Kwa hiyo sidhani kama wana hamu ya kurudiana tena mara ya tatu.
Naam, unaweza ukaona katika uhalisia na picha kamili ambayo Jimmy pamoja na Mfaume unazungumza, lakini Mfaume, inapofikia stage mnaachiana uso namna hiyo, mabondia wanakuwa wamepata tatizo gani? Yaani kuachiana vile kwamba open nipe nikupe.
Yaani ile kwamba mtu unakuwa tayari, kuna muda damu inachemka, unaona sasa hapa hata ngumi yake mimi sisikii. Kwa hiyo unaamini kwamba mimi nikimpiga yeye atakaa. Kwa hiyo kama una tahadhari utakutana na kidevu utakaa.
Naam, raundi ya 6 hiyo, Juma Choki dhidi ya bondia Emmanuel Mwakyembe. Bondia Emmanuel Mwakyembe kutoka amevaa gloves za rangi nyekundu, Juma Choki akiwa amevaa gloves za rangi ya blue. Na mabondia hao wameonyesha sasa kwamba kila mmoja anataka wanasema wamechokana, kurudiana rudiana imekuwa ni uchovu, lakini angalia kile ambacho kinaendelea. Angalia Mwakyembe anavyotumia staili yake kwamba anarudi nyuma, lakini anataka amweke kwenye kona, lakini angalia Choki target yake anaangalia wapi. Sijaona bado zile ngumi, tunaenda karibia sekunde ya 20, lakini sijaona ile combination tena, sijaona kwenye tumbo ambapo alikuwa anapiga Juma Choki, na kama anaona ngoma imekata kidogo,
Juma Choki anashindwa sana kushuka kupiga body punch kwa sababu Mwakyembe tayari naye ameshajitulia kwamba tupigane. Kwa hiyo unapoenda kumpiga mtu body punch lazima mkono utakuwa unashuka. Kwa hiyo ukishuka kama mwizi wake kupiga juu unaweza ukakaa. Kwa hiyo ndio maana yuko na tahadhari, anasubiri kwamba apotee aweze kupiga body punch. Ndio maana akapunguza kupiga body punch.
Kingine nadhani pia vile vile kwenye kona zao wameambiwa sasa, bwana we, hebu chukueni tahadhari, kwa sababu mambo yanavyokwenda wote wawili nadhani wameshauriwa kidogo tahadhari kidogo.
Ni kweli kwa sababu Mwakyembe naye kaona tupigane.
liwalo na liwe. Mashabiki Mlimani City wakionekana kufurahishwa. Hebu sikia kelele zao kidogo, tuachie msikie kile ambacho kinaendelea ndani ya ukumbi huu katika pambano hili. Sikia kelele za mashabiki ndani ya ukumbi wa Mlimani City. Sikia nyuki.
Katika mapambano yote Ambayo tumeangalia leo, sidhani kama kuna mabondia ambao wamerusha ngumi nyingi zaidi ya hawa.
Wamepigana sana.
Wamepigana sana, kuna ngumi nyingi sana na nawasifu sana kwa sababu fitness yao ni ya hali ya juu.
Sana.
Huwezi ukarusha ngumi nyingi hivyo kwa round kama 5 hivyo mfululizo bila kuwa fit. Conditioning lazima iwe top, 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 top class kabisa. Kwa hiyo nawasifu kwa conditioning, kona zao zimefanya kazi nzuri au camp zao zimefanya kazi nzuri, wako katika condition nzuri sana hadi sasa hivi raundi ya 5, na ukiangalia kasi ya mchezo inavyokwenda na hali ya hewa na joto hili, wamejitahidi kusema ukweli. Kwa hiyo nani atakayefanya kosa tutizame.
Roadwork imefanyika vizuri.
Kila kitu kimefanyika vizuri,
Kabisa.
Miguu imetimia. Mapafu ya mbwa au mapafu kidogo ya mbwa mdogo.
Wako vizuri.
wako vizuri kusema ukweli.
Wako vizuri wote wawili. Na hii naona kwa sababu hii mara pili wanakutana sasa.
Kwa kila mmoja kaona weakness ya mwenzake.
Wanajuana.
Naam, ni round hiyo imekamilika nyingine, lakini hebu niwaulize Jimmy pamoja na Mfaume. Kuna vitu ambavyo nimekuwa nikiviona hapa na amesema kwamba makocha wao wameongea kwenye kona kwamba kwenye round iliyopita warudi kwa tahadhari, lakini bado nimemwona Mwakyembe akiendelea kukubali kwenda kwenye kamba na kwenda kwenye kona.
Ni matukio ya ulingoni. Unajua, unaweza ukaambiwa kuwa chukua tahadhari, mwenzako akaja akafanya kitu ambacho kikakutoa kwenye reli pia vile vile, akakujaza hasira kidogo ya ukasahau ulichoambiwa kwenye kona. Kwa hiyo ni hali ya mchezo. Lakini nilichogundua katika hii round ambayo imeisha, kulikuwa na tahadhari kuliko round mbili zilizopita au round moja iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi hii ni timing. Sidhani kama kuna yeyote ambaye amemzidi mwenzake sana katika upande wa fitness. Kwa hiyo raundi ya 7 inapokuja tuangalie nani bado ana fitness, nani bado anaweza karusha ngumi kwa mfululizo vile vile na zikawa na madhara.
Hizi ngumi zikisha, kuna swali nitamuuliza Mfaume, nikumbushe. Yaani usisahau kunikumbusha, nitamuuliza Mfaume. Ngumi nyingi sana nimeziona zikirushwa hapa. Sasa kuna swali nitauliza. Hii ni round ya 7 katika pambano hili ambalo linakutanisha bondia Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Juma Choki, na round hii ya 7 anaonekana sasa Mwakyembe alianza kwenda kumfuata, lakini Juma Choki ameonekana kuwa naye na umakini na bado mikono yake imekaa juu, bado gadi yake imekaa vizuri kabisa. Angalia anachokifanya. Anampeleka Mwakyembe. Mwakyembe anarudi kule kwenye kamba, bado anarudi kwenye kamba. Akipeleka ngumi, lakini bado guards za Juma Choki zimekaa vizuri. Anapiga jab, anapeleka jab, anapeleka jab, anakula yeye. Anapeleka jab, jab, anapeleka, anakula yeye. Twende jab, kula yeye. Tena, tena, tena. Bado lakini yuko makini. Kweli bwana Mwakyembe ni chuma.
Nadhani amedhamiria kutoshindwa tena katika pambano. Kwa hiyo ana ari ya hali ya juu kusema ukweli, na hawezi kuruhusu ili pambano likaisha bila uamuzi ambao ni dhahir. Yani matukio ambayo kila mtu ameona kwamba kama ni knockout ni knockout, au kama ni kwa point kila mtu ameona kwamba aliyeshinda ni nani.
Yeah.
Lakini hadi sasa hivi bado hamna ambaye anajiamini kwamba anaongoza. Ukiwaangalia hamna ambaye ana mwili wake unaonyesha kwamba mi naongoza katika point. Ni kwamba bado anatafuta kumaliza huu mchezo kwa knockout. Ndio kitu ambacho ninachokiona.
Kila mmoja ana hamu. Kila mmoja ana hamu.
Yeah.
Lakini ukifanya Mfaume kwa wewe ambaye uko hapa, kwa uzoefu wako, unadhani nani punch bwana imekubali hiyo, lakini bado ni mgumu sana Mwakyembe kwa sababu ngumi ile bila shaka ingekuwa na utamu. Mimi baadaye nitamwambia nani avue shati hapo kwa sababu naona kama
Sasa naona kama tunamzuia hivi. Hiyo lazima itakuwa ni knockdown na referee lazima ahesabu.
Bwana sio mchezo.
bwana wewe mbona umecheka namna hiyo?
Burudani ngumi nzuri sana.
Pambano mzuri sana.
Anaonyesha mchezo mzuri sana.
Choki anaendelea tu, anataka amkalishe zaidi, anataka amalize kabisa.
Na Choki kwa upigaji huu anavyoenda asipangaa atakuja kukaa yeye.
Huyu Mwakyembe haeleweki. Yaani sasa Mwakyembe ni chuma. Kama kuna mtu anastahili shahada ya uvumilivu kwa masumbu yaliyoingia usoni, basi inabidi tumpe Mwakyembe.
Nadhani Mwakyembe pia vile vile ngumi za Choki kwake sio ngeni.
Hizi sasa ndio ngumi. Hizi sasa ndio ngumi. Ngumi burudani.
Angalia Juma Choki anavyotoa burudani kwa mashabiki, mbwembwe, vituko, akiwa anajua kashahesabu na tayari anajua kabisa kwamba nimemkalisha chini na nimeongoza.
Watu wanafurahi.
Sasa je, bado unabisha tena sijakupiga? Unabisha? Hilo ndio swali hata mimi ambayo ningekuuliza. Wewe hapo Jimmy pamoja na Mfaume.
Unajua kuna kitu kimoja katika boxing ambacho nimejifunza ni kwamba unapo knock down mwenzako, confidence yako inapanda juu sana, lakini kumbuka kwamba wakati huo ndio wakati wa hatari sana unaporudi tena kwenye fight, kwa sababu unakuwa umejiamini kupitiliza na mwenzako anakuwa na hasira ya kurudishia ulichomfanyia. Kwa hiyo inabidi Choki awe makini sana, kwa sababu atakavyorudi tena sasa hivi Mwakyembe anajua sasa hivi ana knockdown mbili, ameenda chini mara mbili. Kwa hiyo inakuwa ni round, inakuwa 9-10,
Raundi yani kwamba
inakuwa ni score inakuwa it's in 9-10, 9-10, 9-10 mara mbili sasa hivi.
Utasabu score itakuwaje sasa hivi ukiwa knockdown?
Kwa hiyo atakuwa nyuma katika kadi zote za majaji.
Kadi zote hizo, yeah.
kwa huu mchezo nguvu zao zipo sawa. Punch zipo sawa, ila Choki alichomzidi Mwakyembe, Choki ana speed ya kutoa mikono. Ana speed alafu asimame, ana bobbing.
Yes, ndio.
Kwa hiyo hata Mwakyembe akipiga ngumi zake za madhara nyingi zinapita. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kumpata Mwakyembe.
Na nachokiona Mwakyembe ameingia kwamba sina cha kupoteza, wacha liwalo na liwe, lakini mchezo huu na mimi kama nitampiga chini basi shughuli iishe. Na angalia jinsi kama kuna kitu kibadilika, na yeye anaenda kushambulia akitisha narudi nyuma, lakini nachokiona Choki naye anafanya kitu cha uzuri kidogo, kujaribu kwamba ngumi zisiingie usoni.
Tatizo la Mwakyembe ni kwamba anabidi atulie ili atafute timing, lakini anapotulia anakuwa ni rahisi sana kupigwa kwa sababu Choki yuko faster sana katika mikono yake.
Yeah.
Sasa tatizo la Mwakyembe ni kwamba yeye kabla hajaland zile punches kwenye target ni kwamba inabidi atulie. Unamwona akiondolewa kwenye reli anajipanga tena upya. Kwa hiyo Choki anachukua advantage ya hicho kitu kwa sababu yeye movement yake ni rahisi zaidi, anakimbia, anatembea zaidi kuliko Mwakyembe. Mwakyembe lazima atulie ndio azitafute zile ngumi kama hapo tunavyoona, lakini Choki na yeye mjanja anaondoka, hakai pale, atulii sehemu moja kama unavyoona. Ndio kinachomzidi sasa hivi Mwakyembe.
Kwa hiyo yani Choki asimami, atulii, anapisha ngumi zake nyingi sana.
Hawezi kutulia. Yes.
Ila kiukweli kwamba wamefanya mazoezi, wanaonyesha burudani hali ya juu.
Pumzi ipo, nia ipo.
Yeah.
Ungekuwa wewe ndio Choki sasa hivi, wewe ndio Choki, ungefanyaje?
Hilo swali la Mfaume nadhani.
Swali la kwangu mimi, ningekuwa mimi ndio Choki. Jabu inauma, right inatoa damu. Sababu si nishaona kwamba na spidi kuliko yeye, nafyatua tu ngumi kama mshale. Umeona?
Sasa hivi nadhani wameshasahau kama kuna kitu kinaitwa jab. Tahadhari imeshaondoka, kwa hiyo nipe nikupe. Nadhani Mwakyembe sasa hivi anahitaji knockout au knockdown.
Ni kweli.
Kwa sababu kusema kweli katika point Choki yuko mbele. Mimi nimemweka mbele zaidi.
Ni kweli, na kuna muda Mwakyembe anampiga panchi, unaona kabisa Choki anaitika, lakini haungi ngumi. Analizika kwa panchi mbili au moja. Lakini Choki akimpiga Mwakyembe anaunga tatu, nne. Kwa hiyo ndio maana zinamletea madhara. Na maana kama angekuwa na speed ya kumuungia ngumi, matokeo yange.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Na sababu moja ni kwamba Choki hatulii sehemu moja. Na Mwakyembe ni mzito zaidi ya nasema movement, uzito katika movement, katika kutembea kwenye ring. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana kwa Mwakyembe.
Ila naona kuna kosa amelifanya hapa Choki. Alipopisha zile ngumi alafu akamgeukia refa, anamwangalia bondia mwingine mwenye akili, anakuwahi na right.
Anamaliza. Ilimtokea nani, Floyd Mayweather. Sijui kama unakumbuka hilo pambano.
Ilikuwa ni Floyd Mayweather na bondia moja kutoka ni Mexico kama nakumbuka vizuri. Vile vile alifanya hivyo, anamwangalia referee. Wakati referee ameshasema box. Kwa hiyo ndio mwanzo wa mchezo referee anasema
Nalikumbuka hiyo alicheza na Floyd Mayweather.
alicheza na Floyd Mayweather, nimemsahau jina lake kidogo.
Anaitwa Ortiz.
Ortiz, yes, anaitwa Ortiz, yes. Kwa hiyo Ortiz kafanya foul, wamekumbatiana pale. Waliporudi bado anakumbatia. Sasa Floyd akampa left hook.
Akamaliza na right. Basi akanyanyuliwa mshindi Mayweather.
Ameshapokea left hook, bado anamwangalia referee. Referee anasema endeleeni na mchezo. Kwa hiyo cheza na referee na fuata maelekezo ya referee.
Sasa
Sasa tunasubiri matokeo sasa hivi. Mimi kusema ukweli, ili pambano mimi nimempa Juma Choki kwa sababu amefanya mashambulizi zaidi, alikuwa na combination nyingi zaidi. Vile vile hata mpambano unamalizika alikuwa anaonekana kwamba bado yuko fit zaidi ya Mwakyembe, alikuwa mwepesi zaidi ya Mwakyembe. Kwa hiyo
hii
sioni sababu ya kumpa ushindi Mwakyembe kusema ukweli. Ushindi utakuwa ni wa Choki.
ni kweli alichoki amechukua. Choki amechukua. Juma Choki amechukua, na kiukweli wameonyesha mchezo mzuri japokuwa Mwakyembe amepoteza, lakini big up kwake, amefanya kazi kweli nzuri, amekutana na punch, amekaa lakini amefuta na kuendelea na mchezo. Kwa hiyo wanastahili pongezi, mchezo mzuri sana.
Wote wawili kusema kweli unastahili pongezi katika mapambano ambayo wameburudisha usiku wa leo, hili mojawapo. Kwa hiyo tumeanza kupata burudani tunapoelekea katika main fight. Kwa hiyo ni siku nzuri kwa boxing. Tumeona kina dada pia vile vile wametufurahisha sana.
Ni mchezo mzuri sana.
Sasa tunarudi kwa MC ili tuweze kupata matokeo.
Super middleweight ambayo ilikuwa ni bout ya raundi 8 ambapo ilikuwa inapambanisha watu wawili ambao sio wengine bali kwenye red corner alikuwa ni Emmanuel Mwakyembe na katika blue corner alikuwa ni Juma Choki. Kufuatana na maamuzi wa majaji, jaji namba 1, Jaji Pendo Njao amescore 79-72. Jaji namba 2, Sakwe Mtulia amescore 79-72. Jaji namba 3, Abdalla Neneko amescore 78-73. Na kwa mantiki hiyo basi, siku ya leo ya vito, mshindi wetu kwa unanimous decision sio mwingine bali ni kutoka kwenye blue corner, Juma Choki.
DJ Bike.
Yeah, hakuna S bila O, L bila O. Mwingine aitwa Thing bila solo, shupavu awajibike kama Polo. J ya pande ni ukuta wapi chochora. Hakuna S bila O, L bila O. Mwingine aitwa Thing bila solo, shupavu awajibike kama Polo. J ya pande ni ukuta wapi chochoro. Yona ghani ni mtazamo wa fani, ile dhana ni huni wameleta wakatuni.
Wote wamekubaliana.
Kuna kurap.
Pigwa punch akahesabiwa. Kwa hiyo ni sahihi, majaji wako sahihi, wako makini.
Ningependa kukuuliza maswali kidogo Mfaume, wakati tunasubiri pambano linalofuata. Unapopigana na mpinzani wako pambano la kwanza, alafu ikawa ni draw au umeshindwa kwa split point au kwa unanimous decision, lakini ukuwa sio knockout,
Usione mwenyewe kwa macho yako,
huwa una hamu ya kurudiana naye tena au ni mtu ambaye pengine unasema pambano la kwanza tosha?
TV, au sio? Unakuwa unaburudika siku ya Ijumaa kama hii tarehe 14. Tunaendelea na safari, lakini niwakumbushe tu tuna bout kubwa leo ambapo tutakuwa unagombaniwa mkanda wa WBF Ambao ni wa super welterweight.
Yes, Juma Choki akiibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake Emmanuel Mwakyembe. Bonge moja ya pambano, pambano nzuri kweli kweli, raundi 8 zenye mvuto kweli kweli. Juma Choki, tuambie, ulingeweza kumaliza mapema, kuna muda ulimpeleka kama mara tatu hivi kwenye kona, lakini haujamaliza, baki kucheza naye tu. Kwa nini?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu, pia ningependa kumsifia bondi yangu kwa sababu ni mvumilivu sana, amefanya mazoezi sana. Kwa hiyo nisingemuua moyo sana, afanye mazoezi sana, msikize kocha yake anachokifanya, msikilize, afanye mazoezi, asikate tamaa. Ni maana sasa mara pili tena nampiga. Nampiga mara pili. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia, na pia nashukuru mashabiki wangu kwa ujumla, na pia ningependa kumshukuru timu kocha yangu Spadi kwa kunisimamia vizuri mazoezi, na pia ningeshukuru timu yangu yote nzima.
Kwa hiyo haukumaliza pambano mapema kwa sababu haukutaka kumvunja moyo mpinzani wako.
Singetaka kumvunja moyo mpinzani wangu, maana ningempiga KO, ningemkatisha tamaa ya ngumi, kwa sababu hii mara pili nampiga. Kwa hiyo mimi niko nahitaji ili pambano linalokuja Idadi Mchanjo na Baina Mazola, yoyote ambaye ataibuka mshindi mimi namtaka. Atokee promoter muda wote na saa yoyote, mimi niko fiti.
Hongera sana na kazi nzuri.
Mawe.